Bana, ni siku nyingine tena mwanamichezo mwenzetu, tunakutana tena kwenye kipindi kizuri kweli kweli, lakini kwa sasa tunakutana kwenye taarifa ya majozi kidogo, taarifa ambayo inasikitisha ya Pacome Peodoh Zouzoua. Pacome Peodoh Zouzoua, ziko taarifa za kumuhusu kulingana na jeraha ambalo amelipata. Ni hatari kweli kweli na ni matukio nadra kuyaona kwenye mpira wa miguu hasa hapa nchini Tanzania. Sikumbuki tulishuhudia lini hili tukio, huenda mimi kwangu ndio ikawa mara ya kwanza kwenye NBC Premier League kushuhudia tukio kama hili ambalo la kusikitisha kweli kweli, namna ambavyo mguu ule umepata changamoto. Sasa niko naye hapa Steven Mapunda Garincha, utakwenda kusikia namna ambavyo taarifa za ndani kabisa zinaeleza juu ya afya yake na nini hasa ambacho kimetokea, amevunjika ama viungo vimepishana. Kuna kuvunjika na viungo kupishana, kuama eneo moja au mifupa ile kumove. Sasa yote haya utakwenda kuyasikia hapa. Cha kufanya ni kututegea tu sikio lako, lakini pia kutuazima macho yako ili tuweze pia kukupatia taarifa hizi juu ya Pacome Peodoh Zouzoua, zikiwa pia zinapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Korit. Ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Yani bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Cha kufurahisha bwana, fika kiwandani ili upate kitu kizuri. Utapata usafiri pia na misumari kama tulivyosema bure, lakini bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Bei imeshuka kabisa, yani misumari na usafiri bure, halafu bei ni ya kirafiki kwa shilingi 22,000 tu. Unapata bati original yenye warranty ya miaka 10. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri kaka?
Ya, mi niko vizuri ndugu yangu.
Uzima upo na hulalamiki?
Ya, Mungu ni mwema, tunamshukuru, hatulalamiki.
Yes. Sawa. Bana, binafsi limenisikitisha na tamani hata nicheze picha ya tukio ama video ya tukio, lakini kimaadili nadhani haiko sawa. Na binafsi hata ninavyozungumza, yani kuna namna nakosa uhuru namna ambavyo nikiona tukio lile limetokea. Nafikiri tuelezee namna ambavyo taarifa zinavyoeleza kwenye vyanzo vyako, nini hasa ambacho kimetokea, ni kuvunjika ama ni viungo kupishana, na matumaini yako vipi kwa wanayanga na mambo kadha wa kadha pia. Na mimi nitakuja pia kutolea ufafanuzi kwa kile ambacho nakielewa juu ya tukio hilo la Pacome Peodoh Zouzoua ambaye aliumia kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Yanga ilishinda kwa mabao 3 na kubeba ubingwa mara 5 mfululizo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yeah, of course ni tukio baya sana ambalo limemtokea Peodoh Pacome Zouzoua, na ukiangalia katika uhalisia wake ni kwamba kwa miaka hivi karibuni ni tukio ambalo halijawahi kutokea kwenye pitch ya moja kwa moja.
Yes.
Ni tukio ambalo liliwahi kumtokea mchezaji wa Polisi Tanzania ambaye mpaka sasa hajarejea tena mchezoni.
Ya mdamu.
Alipata, lakini ilikuwa ni ajali ya basi nafikiri, na ilimpelekea kuweza kupata majeraha makubwa sana.
Yes. Okay.
Lakini mbali na hapo, toka NBC Premier League tujawahi kushuhudia tukio kubwa kama hili ambalo limemtokea Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini nina taarifa ambayo imekuwa nzuri zaidi kwa upande wa wanasoka, familia ya soka, kwa sababu hii si swala ambalo linamuhusu Yanga tu au swala linamuhusu Pacome tu. Hii ni swala la familia nzima ya wanamichezo, familia nzima ya watu wa mpira, na ndio maana ukiangalia hata uongozi wa JKT Tanzania pia wametoka hadharani na kwenda kuomba radhi, lakini pia kusikitika pamoja na familia ya mpira kwa kitendo ambacho kimeweza kutokea.
Ndio. Kabisa. Kutokea, okay.
Tafsiri yake ni kwamba kila mmoja anaguswa kwa namna ya kipekee kwa tukio ambalo limemtokea Peodoh Pacome Zouzoua. Na kwa mujibu wa taarifa za vyanzo ambavyo vinaaminika upande wangu, inaonyesha kwamba kuna taarifa njema upande wa Peodoh Pacome Zouzoua, si kama vile ambavyo watu wengi walidhani kwamba amevunjika mfupa mkubwa na mshipa wa nyuma wa ule mshipa ambao unashikilia kiganja cha miguu pamoja na kupeleka taarifa kwenye ubongo. Kuna mifupa miwili, kuna ule mfupa mkubwa wa katikati na kuna ule mshipa ambao unapita kwa nyuma, ambapo ukiangalia Ili kuweza kuunganisha kiganja cha miguu na ule mfupa ambao unakuja, kuna kitu vinaitwa pingili. Hii kwa lugha ya Kiswahili itaeleweka rahisi zaidi. Kuna pingili ambayo kama vifuniko kinakuwa upande wa kushoto na upande wa kulia.
Wa kulia, okay.
Umeelewa vizuri? Alafu kuna kisigino katika mguu. Kwa sasa kilichotokea ni kwamba zile pingili ambazo zinashikilia mguu upande wa kulia na upande wa kushoto zimehama kwenye njia yake, zilikuwa zimetoka. Kwa hiyo zilivyotoka zimepelekea mguu kugeuka. Sasa kugeuka kwa mguu haimaanishi kwamba mfupa umevunjika, ila tu zile pingili zimepishana. Na tukio hili lilishawahi kumkuta hata mchezaji wa Ujerumani kama unakumbuka, aliweza kupata tukio kama hili katika michuano ya kombe la dunia na mguu uligeuka kama vile ulivyokuwa umegeuka wa Peodoh Pacome Zouzoua.
Okay.
Sasa kwa taarifa ambayo kutoka kwa mwalimu wa viungo wa Young African, na hata kama ukiangalia kuna baadhi ya klipu zinatembea wakati anaongea na Ali Shabani Kamwe, ukifuatilia yale mazungumzo yake yanasadifu hichi ambacho nakisema kwamba inaonekana kwamba vifundo vya miguu vimepishana na kupishana kwake kumepelekea mguu kuweza kugeuka.
Ali Shabani Kamwe, yes.
Na ndio maana ukiangalia alivyokuwa ameruka juu, alipofika alifikia mguu. Na haya ni madhara ambayo yanatokea endapo uwanja ukiwa mgumu sana, kwa sababu unajua sasa hivi mvua zimeacha, uwanja umerudi katika hali yake ya ugumu, na mtu akishakuwa kwenye spidi na alikuwa amepigwa kwenye mguu wake akaruka juu akafikia mguu tena chini. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ni tatizo rahisi ambao unaweza ukalielewa kwa maelezo rahisi kwamba amepata shida kwenye enka, lakini enka yake imekuwa complicated kwa sababu vile vifundo vimehama katika nafasi yake na kupelekea mguu kuonekana umegeuka. Na kwa shida kama hii kuweza kurudi kwenye hali huwa inaweza kuchukua takriban miezi 4 hadi miezi 6 mpaka kurudi kwenye hali yake na kuweza kutengamaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kitachukua process kidogo, miezi 3 hadi miezi 4 hadi miezi 6 ili kuweza kurejea katika nafasi yake, lakini pia kurejea kucheza mpira kama zamani, asilimia zake ni kiwango cha 100% kwamba ana uwezo wa kurudi na kuendelea kucheza kwa aina ya jeraha ambalo alikuwa amelipata. Sisema tu linakuwa ni jeraha ambalo lenye hatari zaidi, kwa sababu kuuguza jeraha kwa miezi 6, miezi 4, hiyo kidogo inakuwa ni karibu nusu msimu. Sasa hapo unazungumzia kwamba utakuwa haupo kwenye pitch ukiwa unauguza jeraha, lakini namna ya kuweza kurejea tena uwanjani na kuweza kucheza, 100% unao uwezo wa kurejea na kuendelea kucheza kwa kile ambacho amekipata Peodoh Pacome Zouzoua.
Sawa, ni taarifa hiyo ya kuaminika kwelikweli juu ya Pacome Peodoh Zouzoua, mchezaji wa klabu ya Yanga, namna ambavyo alipata jeraha lake kwenye mchezo wa mwisho wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao wana Yanga walipata ushindi na kutangazwa kuwa mabingwa mara tano mfululizo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na kufanya msimamo kuwa kama ifuatavyo. Nambari 1 ikiwa Yanga na alama 75, nambari 2 Simba alama 73, huku nambari 4 Azam FC akiwa na alama 64. Lakini namba 4 ni Singida Black Stars, namba 3 ndio Azam FC, namba 4 Singida Black Stars akiwa na alama 50, na hizo ndio timu ambazo zitashiriki pia mashindano ya kimataifa msimu ujao. Lakini namba 5 yuko TRA United, yeye amemaliza na alama 43, huku namba 6 ni JKT Tanzania akiwa na alama 42. Namba 7 ni Pamba Jiji alama 36, namba 8 Coastal Union alama 36 pia, namba 9 Dodoma Jiji alama 35, namba 10 Namungo FC alama 34, namba 11 Mashujaa alama 33, namba 12 Fountain Gate alama 33. Pia hizo ndio timu ambazo tutaziona moja kwa moja msimu ujao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini kwingineko ni timu ambazo zitacheza playoff kwa maana ya Tanzania Prisons yamemaliza na alama 32 pamoja na Mbeya City. Timu zote za Mbeya Kunani kule Green Cell, timu zao zote zitacheza playoff ya kuhakikisha inasalia ligi kuu ama kushuka pia daraja. Lakini taarifa mbaya ni pale nyumbani kwetu Morogoro, mji kasoro bahari, kwa maana tulipanda na tumeshuka tena Mtibwa Sugar. Hii ni taarifa ya kusikitisha kwelikweli, na sisi tunaumia, Yanga wanaumia na Pacome, na sisi Mtibwa tunaumia na timu yetu kupoteza kile ambacho tulikuwa tunakitamani, kuendelea kusalia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini pia KMC FC na wao Ndivyo hivyo, shughuli yao iliisha mapema kweli kweli, na wao wameondoka, unaweza kusema goodbye. Wao wamepata pointi 9 tu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu. Hii ni maajabu na hii imekuwa ni aibu, na hivyo ndivyo ambavyo ligi kuu ya soka Tanzania bara imeisha kwa namna hiyo. Steven Mapunda Garincha.
Naam.
Kwa Pacome nafikiri hata kama atakaa miezi 6 huenda asionekane kabisa kwa msimu mzima ujao.
Ya, kuna hizo dalili za kwamba inawezekana kwa msimu ujao asiwe sehemu ya mipango ya kwenye pitch kwa sababu ni miezi 4 hadi miezi 6 kuuguza jeraha lake, na ukiangalia hapo manake tayari msimu utakuwa umekwisha anza.
Yes. Kabisa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo lazima ataendelea kufanya recovery ili kuweza kurudi katika mapambano ya kiwanjani. Kwa hiyo simuoni akiwa anakwenda kucheza soka la kiushindani kwa msimu ujao, labda tu atakwenda kuuguza jeraha lake, na hili litakuwa linafanana na tukio ambalo limemkuta Ivory Coast mwenzake Yao Attohoula Kouassi, naye pia unaona takriban msimu mzima hakuonekana akiwa katika soka la kiushindani.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye pia inafikiri hiyo pia inakwenda kumkuta. Lakini pia kikubwa ambacho kimekuwa ni taarifa njema ni kwamba kuonyesha ni kwamba anao uwezo wa kurejea kucheza kwa 100%. Yaani anaweza akauguza jeraha lake na akapona na akarejea kuendelea kucheza mpira.
Yeah. Maana ni kweli maswali yalikuwa mengi kwa namna ambavyo umri wake ulivyo, na kama atakuwa amevunjika pale mazima, basi huenda asirejee tena uwanjani.
Mbaya mbaya Ya miaka 27, 28 ukiangalia ni eji ya hatari sana kisoka.
Yeah.
Lakini kitu ambacho kinawapa matumaini watu ni kuonyesha kwamba anaweza akauguza jeraha lake na akapona vizuri na baadaye akarejea. Sasa kwenye aina ya ubora ama kiwango ita depend namna ambavyo atarejea uwanjani.
Sawa bana, sawa. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza, mimi pamoja naye Steven Mapunda Garincha hapa studio. Hatuna la ziada. Niseme tu tukutane tena kwenye vipindi vingine muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.